Sasa tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Busia. Huenda kilimo cha mpunga katika eneo bunge la Budalangi katika kaunti hii kikanawiri zaidi baada ya serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa mradi wa kuboresha kilimo kuanzisha mbinu ya kisasa ya kukuza mbegu ya mpunga mbali na kuzindua mtambo wa kupanda mbegu hizo mashambani. Wakulima wa mmea huu katika eneo la Magombe Budalangi wanasema kuwa teknolojia hii itawafaa zaidi. Robert Malala anaarifu kutoka kaunti ya Busia.
Hapo awali, changamoto kubwa kwa mkulima mpunga imekuwa kupanda mbegu, lakini kupitia kwa teknolojia hii huenda mambo yakarahisika. Wakulima watapunguza hasara ambayo wamekuwa wakipitia kutokana na magonjwa na masaibu mengine ambayo yamekuwa akikumba kilimo cha mpunga, hasa wakati wa kupanda mbegu. Kulingana na baadhi ya wakulima wa mpunga katika eneo bunge hili, wanasema kuwa shughuli ya kupanda eka moja imekuwa ikichukua zaidi ya siku 3 na wafanyikazi kadhaa, lakini kutokana na teknolojia hii huenda gharama hiyo ikapungua.
Mimi ni mkulima mpunga na nimeshaanza kulima mpunga kitambo, lakini kitambo tulikuwa tunahangaika. Unaanza kulima unaweza maliza hata miezi miwili kama uko tu shambani bado unalima.
Tulikuwa tunatumia kama 6 days kupanda eka moja. Kulingana na haya masini, uzuri wake nimeona tunaweza chukua kama 1 hour, na wakati ule tungelichukua 1 week kwa watu wanne.
Tunafanya pilot, tuko na beneficiaries 63 ambao tumewatarget katika block moja ya scheme hii ya Bunyala.
Mbali na kupunguza gharama ya upanzi na ukuzaji wa mbegu, wakulima vilevile wanajivunia mtambo wa kuvuna mchele ambao umerahisisha kazi.
Tunataka wakulima ambao walikuwa wanapata mchele magunia 30 katika shamba, sasa tunataka tuweke 45.
Kwa sasa mradi huu ambao unafadhiliwa na mpango wa NAV CDP kama majaribio umenuia kuendelezwa kwa zaidi ya ekari 4 za mashamba hapa katika eneo bunge la Budalangi na huenda ukapanuliwa zaidi hadi ekari 14.
We want to be one of the biggest rice growing areas. I hope you'll get opportunity to visit Bunyala Rice Scheme, which we have now expanded with a new program that is almost through, maybe which is going to add in another 10,000 acres of rice.
Licha ya wakulima hao kushukuru serikali ya kaunti ya Busia, wanaitaka vilevile kuangazia swala la bei na soko.
Brokers wanaingia wanaharibu soko, unang'ang'ana, lakini baadaye soko la mpunga ambao umepata haliwezi kuwa juu, kwa hivyo unapata hasara in terms of production ambayo umepata.
Wanunuzi wanatoka Uganda, wanatoka huko ndio wachukulie mpunga wetu kama huko tayari. Kaunti wangeweka mpango mzuri, wao wakituchukulia mavuno yetu kiwa tayari.
Kwa sasa hii ni teknolojia ambayo huenda ikaleta afueni hasa katika kilimo cha mpunga katika eneo hili la Budalangi. Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti ya Busia.